Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, ni kukaribisha katika dimba la Maubii ambapo Waswahili wanasema mafahari wawili wanapokutana nyasi ndiyo huonewa. Ndicho ambacho kimetokea katika uwanja wa Maubii kwa siku ya leo, ambapo kulikuwa na mchezo mkali kweli kweli wa kukata na shoka kati ya wanaume wawili, Black Sailors dhidi ya Uhamiaji. Mchezo umemalizika hakuna mbabe, ni bila bila, lakini shangwe ambalo nalisikia ni kuelekea zile ndoto kukamilika za Black Sailors, ambapo wapo juu kinara akiongoza jumla ya alama 48 dhidi ya alama 46 kwa wapinzani wao Uhamiaji ambao wapo katika nafasi ya pili. Wanasubiri mchezo wa mwisho kuweza kuamua nani ataweza kukata tiketi ya kuweza kusonga mbele katika ligi kuu ya Zanzibar. Pembeni yangu ni King Roger, nahodha, captain wa Black Sailors kwa siku ya leo. Labda mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Alhamdulillah, kwanza napaswa kushukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, ulikuwa una nguvu, ulikuwa na spidi, timu zote zilikuwa zinahitaji matokeo mazuri, lakini tumechoshana nguvu bila kufungana.
Bado hamjakata tiketi moja kwa moja. Shangwe tumeona, vifijo tunaona katika uwanja, mashabiki, wachezaji na viongozi. Labda nini hasa ambapo mmelenga kwa mchezo wa mwisho ambao ndio utatoa uamuzi kwamba nyinyi mmeweza kupata nafasi ama la?
Kwa kweli matokeo ya mchezo wa mwisho ndio tunawategemea ya kutuvusha hapa tulipo, na tuna matumaini kwa mechi ya mwisho tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri.
Ukiwa kama nahodha, ukiwa kama captain, labda una kipi cha kuambia mashabiki ambao leo tumeona hamasa imekuwa kubwa kweli kweli kwa mashabiki?
Mimi nachotaka kuambia mashabiki wa Black Sailors ni wajiandae tu kucheza ligi kuu Zanzibar.
Nikushukuru sana nahodha.
Asante sana.
Naam, huyo ni King Roger, nahodha ama captain kwa upande wa Black Sailors kwa siku ya leo. Basi tunaitafuta nafasi tuweze kuzungumza kwa upande wa Uhamiaji tuweze kufahamu mawili matatu. Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, katika kutafuta upande wa pili Uhamiaji, tumekutana na kocha ambapo kocha, mchezo leo ndio hivyo, mambo yamekuwa si mazuri kwa upande wenu na inaonyesha kwamba hali ni ngumu sana ya kuweza kusonga mbele, labda kushiriki ligi kuu ya Zanzibar katika msimu ujao. Tuanze mchezo wa leo kijumla, labda ukiwa kama kocha, labda unahisi uliuonaje?
Kwanza nishukuru Mungu kwamba tumemaliza mechi salama. Na matokeo, ndugu mtangazaji, kama ulivyoona ni sare tasa bila kufungana. Kiufundi niseme timu yangu ilicheza vizuri. Ilicheza vizuri. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi ambao unavyochezwa watu waliofika kuangalia kila mtu anaona. Tumekwenda na approach ambayo tuliandaa kwenye mazoezi na ilifanikiwa, lakini zile nafasi chache ambazo tuliweza kuzipata katika mechi hii, na naamini wewe umezishuhudia, tumeweza kuzipoteza. Kwa hiyo unapopoteza nafasi muhimu japo chache katika mechi muhimu, maana yake tuseme tu kwamba mechi baadaye imekuja kutuadhibu kwamba tumetoka bila kupata goli. Tumeweza kuitawala mechi kwa kipindi kirefu. Hakuna kosa kosa ambazo wapinzani wetu wa Black Sailors ambazo labda waliweza kutupressurize katika goli letu. Dakika 90 zote sisi kwa tuna press muda mwingi, muda mwingi tuna press na tume create space za kufunga, lakini kukosa umakini pengine labda kwa washambuliaji wangu kumeweza kutukosesha goli. Lakini niseme tu kijumla timu imepambana, lakini mchezo wa mpira wa miguu kama mwalimu unaandaa kupata matokeo, lakini mechi kama mechi nayo pia inakuwa na matokeo yake. Matokeo ya sare ndio mechi ilivyoamua.
Ndio. Kocha, tumeona hamasa kubwa imekuwa kubwa sana kwa upande wa mashabiki, labda una kipi cha kuambia mashabiki wa Uhamiaji?
Mimi niseme tu kwamba wasichoke kutusupport kama ambavyo walivyotusupport. Kwangu mimi niseme haya ni mafanikio makubwa kwa hatua ambayo tumefikia. Wanasema kila mtu anajivunia mafanikio aliyopata. Mafanikio si tu kuchukua kombe au labda kupanda daraja. Pia unaangalia position katika misimu ambayo ulikuwa unacheza na msimu huu umefikia katika position gani. Uhamiaji tumecheza FA final na KVZ, bahati mbaya tumepoteza, lakini leo tulikuwa katika hatua ya mwisho ya kuhakikisha kwamba tunacheza ligi kuu. Hii maana yake nini? Hii ni maana yake ni historia kubwa pia kwa klabu yetu kufikia katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kiujumla, kiufundi kwamba tumefanikiwa, lakini kutokana na mifumo yetu ya mpira, nafasi ambazo timu za kupanda ligi kuu inakuwa chache, ndio ambazo inatukosesha nafasi. Lakini si tu labda kwamba labda timu ya Uhamiaji labda haina uwezo wa kupanda au haina uwezo wa kiufundi wa kimbinu kucheza ligi kuu. Mpira mmeona toka tulivyoanza ligi mpaka tulipoishia. Hatujapoteza mchezo sisi katika hii raundi ya pili. Hatujapoteza. Maana yake nini? Tuko vizuri kiuwezo. Maana yake tukisema tuko vizuri kiuwezo, tuna uwezo kucheza ligi kuu, lakini nafasi kwa mujibu wa kanuni ndio ambayo inatubana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha wa upande wa uhamiaji ambapo amezungumzia machache sana lakini yenye umuhimu mkubwa kwa upande wa mashabiki, lakini kwa upande wa mchezo wa leo. Nikukumbushe kwamba mchezo wa leo uliwahusisha uhamiaji dhidi ya Black Sailors ambapo mchezo huu umetoka sare tasa bila kufungana 0-0, ambapo Black Sailors wamefikisha jumla ya alama 48 huku uhamiaji wakiwa nafasi ya pili alama 46. Michezo iliyobakia ni mchezo mmoja tu kwa kila timu. Tiketi yule ambaye ataweza kushinda basi atajihakikishia nafasi, lakini nafasi kubwa sana ipo kwa vinara Black Sailors ambapo wamesalia pia mchezo mmoja wakiwa wanahitaji alama tatu kuweza kushinda. Ni mchezo ambao tusubiri tuone, lakini ni mambo ambayo yanaelekea kwamba kuiona Black Sailors ipo katika ligi kuu ya Zanzibar katika msimu 2021. Asante sana wewe ambaye upo unatufuatilia, na nikusihi kwamba usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Mimi ni Saka Mohamed, vizuri zaidi tapendeza manti, lakini nyuma ya kamera ni Rumbi. Asante kwa kuwa nasi na nikwambie tukutane katika siku nyingine.